Ya, karibu sana. Utajitambulisha unaitwa nani, lakini pia utatuambia event inahusu mindset. Umejifunza nini mpaka sasa hivi na unaona kwamba kuna tofauti gani na ni kitu gani zaidi umeelewa?
Kwa majina naitwa Othman Yusuf Peka, ni mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT. Nimehudhuria katika programu ya MINDSET na nimeipenda sana, na kubwa zaidi nilichojifunza ni kwamba chochote ambacho unakitaka kinaweza kikafanyika kupitia mindset yako, ambao katika leo tumejifunza vitu vya muhimu sana ambao ni conscious mind and subconscious mind. Ndio.
Na kwa kuwa haraka haraka, labda unaweza kutuambia conscious mind inafanyaje kazi na subconscious mind?
Conscious mind ni ule ubongo wetu ambao unapokea taarifa, unazichuja taarifa zozote tunazozipata, ila subconscious mind ni ule ubongo ambao unapokea taarifa ambazo tunakuwa tunazirudia mara kwa mara, ambao tuliona subconscious mind inaweza ikapata taarifa hizo kupitia mifumo nani system tatu. Ya kwanza ni repetition, ya pili ni faith na ya tatu ni expectation. Hayo ndo nani jambo zaidi tuliojifunza leo na nimepata tofauti mkubwa sana na ufafanuzi ambao ulikuwa sijaupata mwanzo.
Mind na brain ni kitu kimoja?
Hapana, mind na brain ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu brain ni tunasema ni visible, kitu ambacho kinaonekana, ila ni mind ambacho tunasema ni invisible thing, ambacho ni kitu ambacho hakionekani katika kiko ambacho kiko katika mwili wa binadamu.
Kwa upande wako wewe unahisi kujua mind inafanyaje kazi na kusaidia vipi kwenye masomo yako na kwenye maisha kwa ujumla?
Leo naweza nikasema ni kama tunasema ni transformation, naweza nikasema itakuwa imetransform sehemu kubwa sana ya maisha yangu, kwa sababu mind, kuelewa mind inanisaidia mimi katika masomo yangu, kwa sababu mind ndio kitu kikubwa ambacho kinamuendesha mwanadamu. Kwa leo nimejifunza kwamba ili mimi niweze kufanikiwa lazima nielewe mind inafanyaje kazi ya mwanadamu. Na nilichojifunza zaidi katika masomo yangu sio kile ninachofundisha tu darasani kinaweza kanifanya mimi kufaulu. Hapana, ni namna ya kukirudia kile kitu ili kibaki katika subconscious mind ambayo naweza nikakifanyia kazi muda wowote ninayotaka.
Sawa, unaonekana umeelewa vizuri sana. Pia amefundishwa habari za moyo hapa. Unaweza kutuambia kidogo wakati mnafundishwa ulijisikiaje kujua huo moyo, lakini wewe umejua kwamba huo moyo ni kitu gani?
Nimefurahi kufahamu kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi wanalizungumzia moyo, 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 ila hawaelewi huo moyo unafanyaje kazi. Na nilichojifunza leo katika moyo, tunasema ni kiungo muhimu sana katika mwili ambacho kinaweza kuleta matokeo chanya endapo tukakitumia vizuri, ambacho kutokana na kuelewa ile mindset inafanyaje kazi tunaweza tukaavoid vile vitu ambavyo tunasema ni kama stress, kwa sababu ndio mtu anakuambia na stress, kumbe ni vitu ambavyo viko katika moyo.
Kwa upande wako umejifunza kwamba mawazo ni nini na yanafanyaje kazi, labda tofauti ya kufikiri na mawazo ni kitu gani?
Napenda nitumie mfano mmoja ambao tumeupata hapo kwamba mawazo ni kile kitu ambacho kimefanyiwa kazi, ni zile information ambazo zimefanyiwa kazi, ila kufikiri ni mwanzo. Alitolea mfano kwamba mwalimu wetu kwamba ni mfano wa chakula, ni mfano wa viungo vya chakula na chakula chenyewe, kwamba vile viungo vya chakula ni kufikiri, ila chakula chenyewe tunasema ndo mawazo. Yaani ile process nzima ya kuondoa vile viungo kuifanya kuwa chakula ni havina tofauti sana na kule kufikiri na mawazo yenyewe.
Kwa upande wako unawashauri nini? Unaona kama umejifunza mambo mengi sana, watu ambao hawajafika leo unawashauri kitu gani na ni nini zaidi unakitarajia wewe baada ya kujifunza mambo yote haya?
Ni kwamba nawashauri sana wasije wakadharau hizi event ambazo zinatolewa katika vyuo vikuu mbalimbali na vyuo ambavyo sio vikuu, kwa sababu kuna faida kubwa sana wanaipata. Kama sisi tuliohudhuria hapa tumepata faida kubwa kuliko ambao hawajahudhuria. Kwa hiyo tunawashauri ambao hawajahudhuria leo katika mhadhara huu au mafundisho haya, ni vyema pia waweze kuhudhuria ili nao waweze kupata faida na elimu mbalimbali zinazotolewa.
Na wewe kwa upande wako sasa, hii elimu ambayo umeipata leo unaenda kuitumia vipi?
Hii elimu niliyoipata leo ni elimu ambayo naanza kuitumia kuanzia sasa hivi katika maisha yangu ya masomo, kwa sababu mimi ni mwanafunzi, nimeelewa subconscious mind na mind inafanyeje, ambapo nilikuwa na tatizo sana la kusahau vitu ninavyofundishwa, nikagundua kumbe nilikuwa sielewi kuna ni mind inafanyeje kazi. Kwa hiyo nilipoelewa pale kwamba subconscious mind Through repetition, expectation inaweza kukusaidia wewe vile vitu ulivyosoma darasani kuvistore kwenye brain yako au kuviweka katika ubongo wako kwa muda mrefu ambao vitakusaidia kufanya kazi kuvijibia na mitihani ambayo tunafanya hapa chuoni.
Sawa, asante.
Nashukuru sana.